Nilipofika Arusha Kilimanjaro Airport tarehe 1, watu waliokuwa airport walikuwa wengi sana. Mliona eh? Mamangu alilia sana, aliniuliza mbona siamini nachokiona. Bodaboda zilikuwa kama 2000 ama 3000. Barabara ya Moshi Arusha ilifungwa kwa masaa 3. Wakati watu wanasherekea, mimi nilikuwa nalia ndani. Niliona umaskini, sikuona sherehe. Ukiona dereva bodaboda ameongezeka, ni umaskini umeongezeka. Hakuna kazi ya mateso, ya ufukara na ya umaskini kama kazi ya bodaboda. Na mnadanganywa nyinyi. Bodaboda mko hapa mnanisikia. Vijana mnaoendesha pikipiki sasa, miaka 20 inayokuja wote mtakuwa mmekufa. Sikiliza niwaambie ukweli. Mtaumwa vifua, mtaumwa viuno, mtaumwa migongo, na wengine mtakuwa vipofu kwa sababu ya upepo. Maneno haya sio rahisi mwanasiasa kuyasema, kwa sababu mko wengi nyie mnakura. Mimi nayasema. Kama una ndugu yako ndio bodaboda, popote nitakapogombania ubunge akachukia, mwambie asinipe kura, lakini nitasema ili msife. Kila siku ya Mungu nilikuwa na mkutano Karatu kama wiki moja imepita. Niko kwenye grupu la majimbo yote kanda ya kaskazini, niko kwenye grupu la watu wa Mwanza mpaka Sengerema huko niko. Kwa hiyo kila ripoti naziona. Nina kama wiki moja nimetoka Karatu mpaka leo, watu ambao wameshakufa na bodaboda Karatu peke yake takriban watu 4. Hapa mna wodi inaitwa Sanlak, Arusha wana odi inaitwa Toyo, Dar es Salaam wana odi. Na haya ni maazimio yalifanyika na ripoti ya serikali bungeni mwaka 2013, wakishawishi kila mkoa uanzishe odi maalum kwa ajili ya bodaboda. Vijana wamekatwa miguu, watu wamekuwa vilema, watu wamewachwa wajane, watu wamekuwa ni vilema wasioweza kufanya kitu chochote. Katika nchi ambayo ungewekeza tu katika samaki vizuri, ungeondoa machinga na bodaboda barabarani. Ungewekeza katika kilimo vizuri na ufugaji wa kisasa, ungeondoa machinga na bodaboda barabarani. Ungewekeza katika mashamba ya matunda, mahali kama hapa ambako umezungukwa na maji, yaani ni kiasi cha kuweka pampu na kuvuta kwa nguvu ya jua, utengeneze mashamba ya kuuza matunda duniani. Kila mtu angeajiriwa, angelipwa mshahara, angelipwa pension, na angekuwa anaenda nyumbani kwake kwa wakati, na angetunza mtoto wake. Madhara mengine ambayo hayaonekani ni muda wa kulea familia. 80% ya vijana wanaoendesha bodaboda na mama ntilie hawajui tabia za watoto wao. Anatoka saa 10 anarudi saa 7 usiku. Mtoto anakuwa na tabia za Diamond na Alikiba kwa sababu baba hakai na mtoto kumfundisha maadili na hisia za kwake. Baada ya miaka 20 inayokuja utakuwa na taifa baya sana. Na ukiwa na utawala hauwezi kutazama miaka 50 inayokuja, miaka 100 inayokuja, miaka 200 inayokuja. Maana yake una utawala feki kwenye madaraka. Kazi ya kiongozi sio kuangalia leo, ni kuangalia kesho. Kapiga mahesabu, wewe ni bodaboda, unalipa shilingi 5,000 kwa siku, unapata 5,000 kwa siku. Sukari kilo ni karibu 4,000, maharage kilo karibu 4,000, mchele kilo karibu 3,500. Ununue chakula, haitoshi pesa, inabidi upige pasi ndefu. Unakwenda nyumbani baada ya miaka 20, ulikuwa na miaka 25, sasa Miaka 45 mwili unaanza kuumwa, mgongo unaanza kuumwa, kifua kinaanza kuumwa, macho yanaanza kuumwa. Unaenda hospitali unaandikiwa antibiotiki za shilingi 500,000, una hela, unakimbilia kwenye makanisa ya kutafuta pokea muujiza, kutafuta nini? Uponyaji. Msiende kutafuta miujiza, fanyeni dua na sala, Chama cha Mapinduzi kiondoke madarakani kwa sababu kimeshindwa kutawala. Hii nchi ingekuwa na utawala, huu mkutano leo usingefanikiwa, kwa sababu nyie wote msingepata muda wa kuja hapa, mngekuwa mko makazini na mnafanya kazi. 90% ya vijana wa Tanzania hana kazi ya kumlea akiwa na miaka 50. Hana. Alafu mnataka tuongee lugha nyepesi. Eti Mheshimiwa Lema, unajua lugha imewakaza bodaboda. Wacha kuwakaa kwanza, acha iwakabe kabisa. Nyie ni maskini, ni fukara, mmefanya fukara, mmefanya maskini, hamkeni, acheni uboya. Naona madiwani wa Chama cha Mapinduzi wanaita press conference. Sisi bodaboda wa mkoa wa Tanga tunataka Lema atoe kauli, kazi yetu hii, umaskini sio laana. Atatoa mama yako, sitoi kauli wala sifute laana. Ndugu zangu, hii kazi tunaifanya kwa uchungu. Mimi nimekoswa kuuawa mara nyingi, nimezika marafiki zangu. Mimi na ndugu zangu hapa wengi, kaka zangu wako hapa. Nilikuwa nakuja wakati wa mwenda zake, naogopa hata kuwasalimia, nitawaletea noma. Tumeishi maisha ya upweke. Nimekuwa mbunge miaka 10 na mimi ni mchaga, sikuchezea hela, niko vizuri. Mimi sikuchezea, sikupeleka heshima baa. Ningeweza kupuuza hii kazi, mnakufa. Alafu leo wanarasimisha eti mnaitwa, wanaitwaje? Maafisa wa usafirishaji. Nani anawaambia nyinyi maafisa wa usafirishaji nyinyi? Nani? Nani? Nyie bodaboda nyie? Sisi maafisa wa usafirishaji. Shingo wewe. Chizi kabisa wewe. Mnadanganya, mnatengenezewa majina ya kuwafanya kuwa maskini. Mwambie mtoto wa Kikwete aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa Majaliwa aendeshe bodaboda. Mwambie mtoto wa January Makamba aendeshe bodaboda. Huku barabarani mnavunjika miguu, mnakufa. Msipotoka kwenye hiyo hali ya kukataa umaskini, hamtajua mnatakiwa kudai kitu gani. Na ndio sababu mimi nawaamsha.
Hali ni mbaya sana. Ama nyie mna hali nzuri, sura zenu zinaonyesha mna hali mbaya. Umaskini ndiyo ajenda ya msingi. Tunatokaje? Tunatokaje? Mheshimiwa, tupe njia. Njia ni hii. Pangeni mipango ya kuitoa CCM madarakani mchana hadharani. Pangeni mipango. Pangeni mipango. Tunapangaje? Mmekuja, mmesikia. Mkiona hawa vijana wanatembea, wapeni maji, wachieni matumaini. Ambaye hana mia, waombeeni. Hao makamanda wanapita kwenye wakati mgumu sana. Wakati mgumu sana. Tunapita kwenye wakati mgumu sana. Mwenyewe unapita kwenye wakati mgumu. Wakati nakuja, mke wangu alikuwa na wasiwasi sana. Tulikuwa tuje wote. Akaambia unawaamini? Nikamwambia hata kama siwaamini, ni lazima sasa niende. Haya sio maisha ya rahisi. Watieni moyo. Mkisikia kuna program ya kujenga chama, jengeni chama. Jengeni chama. Sababu chama ni watu. Na vile vile tuangalieni sana, sisi sio malaika. Mkiona tunayumba, haijalishi ni Lissu, ni Mbowe, ni Lema, kemea. Sababu kuna saa tunaweza tukayumba. Maelezo nakwambia, hiki chama ni chenu, sio cha Mbowe, sio cha Lissu. Lindeni hiki chama. Leo Chadema ni kubwa sana kuliko hata uwezo wetu. Kubwa, imekuwa sana. Kila mahali iko.
Uchaguzi wa serikali ya mitaa, madai ya katiba mpya iwe kelele ya kila mtu, kwa sababu huwezi kutransform nchi bila kuwa na utawala bora.